Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Eh? Doto, kwanza ile dhahabu yako ulipoteza uliipata?
Sijaipata, wameokota wasomi, wasomi wakiokota atarudisha. Bora hata ungeokota wenye akili kama zangu. Tena usinikumbushe nina machungu. Nyie wasomi tabia zenu mbaya na Mungu anakuoneni.
Pole ndugu yangu.
Tuone hiyo dhahabu mtagawana bei gani? Maana wasomi nilisema tu tangu nilipopoteza. Hii dhahabu akiokota wasomi siipati. Bora waokote zero brain kama mimi. Wameokota wasomi. Si ndio maana sijaipata mpaka leo. Na wasomi si unajua wajifagawana njaa, hawatangazi hata dau bei gani niwape.
Inauma sana.
Kaeni nayo.
Na wewe ulikuwa unapiga mahesabu ya bei gani wapi?
Niwape mimi hata milioni 5. Kaeni nayo, mnajifahamu mnaiacha milioni 5, kaeni nayo.
Na hii yenyewe ilikuwa inauzwa bei gani? Si ile hapa mkononi ilikuwa inauzwa bei gani?
Milioni 35.
Milioni 35.
Kwa hiyo mtu yote mwenye inatakana na wema wa mtu na imani ya mtu.
Milioni. Okay. Sawa.
Unaweza kupoteza kitu hata chabiu ukamwambia mtu nakupa milioni 100. Imani ya mtu.
Sawa sawa, ni kweli hapo.
Lakini mimi nishazoea mpaka leo hainiumi. Kaeni nayo wasomi. Kalipieni ada za shule muangalie kwa muhasibu, mawakili, nendeni.
Sasa hivi Doto, nataka nikuulize kitu. Doto, kwa mfano ikitokea aso ikitokea wewe umetolewa na Issa Tambu ndo bosi wako.
Tengua kauli, sio bosi wangu mimi.
Sawa, sawa.
Isa mimi ndo nimemtoa dunia mtambue.
Wewe ndio umefanya dunia.
Yeye alikuwa anashinda kwenye masofa kule mpaka akapata pumu. Nikamwambia njoo fanya biashara za magari. Isa nitoe mimi mshamba yule Mnyamwezi.
Sawa, wewe umetolewa na mtu yani mpaka umefika hapa.
Sijatolewa katika maisha, kila mtu kasaidiwa na mtu.
Sawa sawa.
Na kuna mtu fulani maisha yake unasema huyu hajasaidiwa na mtu kwa sababu unayaona tangu anavyoanza, ndio kama yangu. Mimi sijasaidiwa na mtu. Mimi nilianza mwenyewe elimu dunia. Nimepiga debe mtoto wa mtaani, chakalamu, nauza magari, kaja mtu kanunua gari, nimemsifia. Nimemsifia imeenda mjini. Watu wote wakaipenda. Na mimi nikinunua gari nimuite Dotto Magari. Ndio nilivyo maisha yangu yalivyotoka.
Ndio maisha yakaanza.
Sijaelekezwa na mtu. Maana nishakuona unakuanzia unaanza mbali. Mimi maisha yangu ya mtoto mtukutu mtaani.
Sawa.
Sawa.
Sawa, twende kwenye maisha ya watoto, twende kwenye maisha ya watoto watukutu.
Dogo dogo center.
Wapo wengi hao. Kuna watu wengine wamejishika wenyewe mpaka kufika sehemu fulani alafu wakawashika watu mikono kuwaleta sehemu fulani.
Dogo dogo center. Ndio kama sisi tusiojua kusoma tuna elimu. Sasa hivi tunashika watu wenye elimu.
Sawa sawa. Hapo nakuelewa, nakuelewa.
Sijui unanielewa? Mimi siwezi kusema kwa sababu Mzalamu nimetailiwa jando. Na watu wengi niliwapeleka mbele, lakini haitakiwi kuongea. Don't care, wazungu wanakuambia. Mind yourself, some people day, summer jam, summer jam, summer time.
Sawa. Doto, hivi ikitokea umemtoa mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, amejulikana, ana nafasi kwenye jamii yake, alafu sasa baada ya kufika hapo mambo ya, yani wewe ukiwa ukisema mimi nimemtoa mtu fulani, yule mtu akawa anakucrush wewe, anakuzungumzia vibaya wewe
Haitakiwi kwenye ulimwengu. Unaona mimi na watu kibao walinizidi na nimekuja nimewapiga teki na sasa hivi mimi ndo nawashika mkono. Siwezi kumsema popote. Kwa dini yoyote, iwe ya Kikristo ya Kiislamu, haitakiwi. Yoyote unompa riziki usimseme. Yoyote ulomuonyesha haya ndo maisha, kaa hapa pata riziki usimseme. Hata akifanikiwa akikupiga wewe teki haitakiwi. Ina maana utakuwa una kinyongo. Ina maana maisha yako yote kumbe ukiwatoa watu wanakarudi nyuma, hutaki watoke. Kwa hiyo yule akatoka leo inakuuma. Na ndio maana unamnadi mbele za watu, mbele ya kadamnasi ya watu.
Lakini wanasema maskini na wanawe, tajiri na mali zake.
Haitakiwi.
Kwa maana ya kwamba mimi mali sina, wewe mwanangu nilokutoa nitaendelea kujivunia wewe.
Haitakiwi.
Au
Kama unajivunia na kuwa moyoni mwako, bwana yule nilimuongoza mimi kafanikiwa. Kwa hiyo furahi moyoni.
moyoni.
Unamshukuru Mungu kwa kukupa nini? Nyota njema. Nyota yako itakuwa kali. Lakini sasa nyota yako kali tena kwa nyota yako wasema watu. Yaani kama mimi atokee Isa niambie hivyo, ndio maana nikakutengua kauli. Mimi hajanionyesha chochote. Mimi ndo nimemuonyesha. Lakini siwezi kuambia watu. Watu wote wanajua kwa sababu yule ndo kanionyesha. Mimi ndo nimemfanya dunia imtambue Isa ni nani na anashughulika na nini. Yeye alikuwa anaitwa tu Isa kama Isa, lakini hajulikani na kipara chake kile kama kibaraza cha kamari.
Kwa hiyo Doto, kilichofanyika kwa Diamond kusema kwamba yeye ndio baba wa Harmonize sio kizuri kwenye mitandao.
Haitakiwi. Haitakiwi. Kila mtu duniani ni baba. Sawa, haitakiwi. Yeye mwenyewe alionyeshwa njia mpaka akafikia pale. Wapo watu ukiwaita watakwambia mimi ndio nilomfanya huyu afike hapa. Mbona hawasemi? Pale kakosea bingwa. Pale bingwa aseme tu jamani basi naomba lazi. Sasa sijui bingwa hela zinamchanganya, sijui naye ndo vigoko kama mbu vinamchanganya vile vipensi, anajiona naye mfalme albabu, yani haieleweki. Yani bingwa pale kakosea, kwa sababu bingwa naye kaelekezwa. Unamwona bingwa? Hata anavovimba mandege nini, kuna mtu yuko mbele yake, si yeye. Yeye kazi yake kushika mic tu na kuwafahamisha watu. Hii window hii yenken. Sawa? Kwa hiyo jitambue bingwa, acha mambo yako wewe.
Kwa hiyo Doto subiri kwanza, usiende, sijamaliza. Na mawili tu ya mwisho.
Una mawili, wewe una yani wewe una matatu sijui sita.
Doto sikiliza, kwa maana ya kwamba
Sema nasikia mtu wako naye jamaa.
Doto, mimi siko kwenye mahusiano.
Kweli bwana.
Siko kwenye mahusiano kabisa. Sijai kuwa kwenye mahusiano, siko kwenye mahusiano na nawakataa hapa hapa mbele ya kamera.
Kweli
Doto subiri kwanza tumalizane na hili, hayo mengine yatafuata baadaye.
bwana.
Doto, kwa hiyo Kitu alichokifanya Harmonize kumwambia kwamba ni sawa ulinitoa, lakini weka basi pembeni, sio kila unapoenda unazungumzia umenitoa umenitoa, ni sawa hii.
Ni sawa, yuko sahihi kwa sababu kila mtu kasaidiwa dunia hii. Hata ulomuona yule kaka pale kwenye kiti kizito naye aliwekwa. Sawa. Kwa hiyo hivi vitu sio vya kuambiana kwenye kadamnasi ya watu au kwenye jamii ya watu. Sawa. Unamuita mdogo wangu tu unampa appreciate. Ah, mdogo wangu hapo ulipofika nimekubali. Sijaamini kama ni mimi kweli nimekufikisha hapa. Mkiwa wenyewe wawili secret. Lakini huwezi kuongea mbele za watu nimemtoa. Basi wengi watajificha. Maana yeye wengi kawaongoza. Kwa hiyo wengi watajificha. Nitazalilika hapa. Nitazalilika hapa.
Pengine mimi nahisi pengine labda baada ya huu sawa kutokea baina yake yeye na Harmonize, kuwa na ukaribu ile kwenye iftari pale Ikulu, pengine hii ndio ilopelekea mpaka Diamond kuzungumza vile, unajua.
Mdogo wangu naye bwana tuyaache tu. Mdogo wangu naye alionyesha unyonge kwenye futari. Ungekaza mwendo ule ule.
Singemfuata kwa kidume zaidi.
Unaona sasa? Unaona matokeo yanayokuja sasa hivi. Kubaliana nayo, kielele chako ndio kimekuponza mdogo wangu. Bichwa kubwa kama boga. Acha, nakufundisha kila siku technique ya Harmonize, kuwa hivi kuwa hivi. Unaona matokeo yake. Wewe umetaka kama vile mambo ya kawaida tayari yamekukosti sasa. Unaambiwa kila kitu umenunuliwa mpaka shuka. Mpaka hizo labda uliovaa leo umenunuliwa.
Subiri kwanza Doto.
Oya, niko na mafundi wangu wametengeneza gari.
Sawa, hamna shida Doto, nataka nikuulize swali la mwisho, nilikwambia na wawili, nataka kuuliza hili la mwisho. Nakumbuka kwenye ule waraka ambao aliuacha Harmonize, aliandika akasema, unasema umenitoa lakini nyuma ya panzia unaminya kwenye show zote ambazo niliwahi kuzifanya ama wewe umewahi kuzifanya. Pengine watu wanatamani kufanya show akiwepo Diamond akiwepo Harmonize, lakini unaanza kupigia mahesabu, tusifanye na huyu akiwepo huyo mimi siwezi kufanya, au nitafanya show hata bure. Yani uko tayari kufanya show bure ili mradi mtu fulani asiwepo, kwa sababu akija kwangu mimi.
Mtu fulani aanguke. Unaona sasa, si maendeleo hayo.
Subiri kwanza, unataka kutuambia kwa jinsi unavyomuona Simba ana roho hiyo kweli?
Nikwambie kitu, riziki mwanzo wa chuki, tunarudi pale pale. Ndio maana ile neno langu mliangalie sana. Riziki mwanzo wa chuki. Sasa angekuwa kama ana kikorosho, kwa nini unamwambia umemtoa mbele za watu? Ina maana ana kikorosho, ana nanga ile ya meli imekaa hivi. Oya, paka labda umenunuliwa Makonde, ukome.
Neno moja kwa Harmonize.
Nilikwambia siku zile Ikulu, kaa mbali mita 100 na bichwa lako hilo. Unamsikiza yule mujako anakukanyagisha. Yule mujako mnafiki, mgombanishi.
Kwa sababu yeye anachukua hela huku na huku.
Umeona sasa alokukuta.
Yule kwa Simba anachukua hela. Si alikuwa
Unaambiwa paka labda umenunuliwa. Kumbe hata hizo labda unazovaa tunavyoona mimi na mdogo wangu Makonde umenunuliwa na bingwa. Acha, yamekukuta.
neno moja kwa
Nilikwambia siku zile Ikulu, achana na huyo mujako mshamba, mbea, mpambe mbaya huyo, yuko kuna huku na huku. Yuko chikununu huku na huku, pangu pakavu tia mchuzi. Leo unaona mdogo wangu, unaambiwa unasaidiwa, wewe unasaidiwa. Si hela zako mwenyewe unapiga kazi.
alimsaidia lakini na akamlipisha milioni 600.
Ndio atajua yeye mwenyewe. Haya, unaona kazi.
Doto, neno moja kwa Diamond kutokana na hichi kilichotokea.
Siwezi kuongea chochote. Bingwa anatangaza ufalme wake.
Okay.
Na wenyewe wanayataka.
Na ni sawa kwa mfalme kutangaza.
Nyi wenyewe mnayataka. Bingwa hana ujamaa.
Subiri kwanza. Ni sawa kutangaza ufalme wako kwa watoto wako.
Si ndio wanawataka watoto wenyewe vielele. Ukiondoka ondoka.
Usiendelee kung'ang'ania.
Amekukuta naye nunda wangu. Nunda naye unapenda kuzalilika. Tajiri nani bwana?
Doto amegoma kabisa kuzungumza bwana.
Toto.
Mimi niseme tu bwana mtazamaji, tulikuwa na Dotto Magari na umemsikia, tumepiga naye story kuhusiana na Harmonize lakini pia kuhusiana na Diamond kwa ujumla. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.